Za Mungu, uko uaminifu wa Mungu mahali hapa, utakwenda kutembea na kwenda kukusaidia kabisa. Sema amen. Leo tutajifunza, punguza kidogo, ipo juu sana. Amani. Amani ni tunda la Roho muhimu sana kwa mtu wa Mungu kuwa nalo. Haleluya. Ni muhimu sana kukagua ndani yako kama tunda la Roho amani liko ndani. Watu wanasemaga amani ndio kila kitu kwenye maisha. Ukikosa amani hautaweza hata kufanya kazi zako za kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asiyekuwa na amani ndani yake ana uchungu, ndani yake ana maumivu ya moyo. Wakati wengine wanacheka, anajiuliza wanacheka nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ushaikuwa na kipindi hicho? Yaani ukiona watu wanacheka unajiuliza kwani wenyewe walimpa nini Mungu mpaka wanacheka? Wewe kama hujafikia hiyo hatua hiyo, watu wamefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajiuliza wale wanaocheka. Haleluya. Ukiona unacheka unafurahi, usije ukaona kama ni kitu cha kawaida. Unaweza ukamshukuru Mungu tu kwa ajili ya furaha yako. Kuna mtu ana pesa mfukoni, kuna mtu ana nyumba, kuna mtu anapokea mshahara mzuri, lakini amekosa amani. Anakuangalia wewe, hauna pesa, hauna chochote, unakaa nyumba ya kupanga, wakati mwingine hata mahali pa kukaa hauna, lakini anakuwa na unatabasamu, analitamani ile furaha yako, yeye ameikosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha ni kitu cha thamani sana, na furaha hainunuliwi mahali popote. Hakuna duka linauza amani, hakuna duka linauza furaha, hakuna. Hata kama una mamilioni ya fedha yanaweza yakawa yapo kwenye akaunti, lakini hakuna mahali unaweza kununua furaha, haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini amani inapatikana kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Soma Yohana sura 14 mstari wa 27. Yohana sura 14 mstari wa 27. So microphone ipo, soma 14:27.
Yohana 14 mstari wa 27. Biblia inasema, amani nawaachieni,
Amani nawaachieni,
amani yangu nawapa,
amani yangu nawapa,
niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga.
wala msiwe na uoga.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema amani yangu nawapeni. Oh, haleluya. Amani yangu sio kama amani ulimwengu iwapayo. Amani yangu ni amani ya tofauti, sio kama amani ya ulimwengu. Amani ya ulimwengu inategemea mazingira. Wakati ndoa iko vizuri, wakati uchumi uko vizuri, wakati mambo yamenyoka, amani ya ulimwengu imejaa ndani. Lakini wakati ambao kazi imeharibika, ndoa imeharibika, amani inapotea. Lakini ile amani Kristo anatupa ni amani yenye uwezo wa ajabu, ni amani yenye nguvu ya ajabu, ni amani ambayo hata kama mambo hayako sawa, lakini unasikia amani ya Kristo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hata kama unaona giza, hata kama mfukoni hakuna kitu, lakini unasikia amani ya Kristo. Hata kama ndoa imeyumba, lakini ndani yako unasikia amani. Wakati watu wanaumiza vichwa, uchumi umekuwa mgumu, fedha hakuna, watu wanaugua magonjwa ya depression, wanapata sonona, lakini sisi ambao tumepewa amani na Kristo, ile amani Yesu ambaye alisema amani yangu nawaachia, katikati ya uchumi mgumu, katikati ya magonjwa, ni kweli ninaumwa, ni kweli afya yangu haiko sawa, lakini ndani yangu nasikia amani ya Kristo. Oh, haleluya.
Kwenye hii dunia, ngoja nikwambie, hakuna mahali pagumu kama duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mahali pagumu kama kwenye hii dunia. Dunia ina maumivu, dunia ina machungu, dunia ina maumivu makali. Dunia haifai, sio mahali salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mahali ni maumivu tu, kila mahali ni mateso tu, kila mahali ni habari mbaya. Kama kwenye hii dunia ukiishi haujahitaji amani ya Kristo maishani mwako, maisha yatakuwa ni magumu sana. Kama utaishi mwenyewe peke yako bila kuwa na Mungu maishani mwako, dunia itakupa shida, dunia itakutesa, dunia itakusumbua. Lakini ukiishi kwenye dunia hii, unaweza ukasema ni kwa sababu sina kazi, nikipata kazi nitakuwa na amani. Unaweza ukapata kazi sawa, wakati hauna kazi ulikuwa hauna amani, lakini ukipata kazi kule kule kazini kwako, yule yule bosi wako akakunyima amani, unaweza ukasema ni kwa sababu sijaolewa, ni kwa sababu sina ndoa, nikipata ndoa nitakuwa na furaha, nikipata mume nitakuwa ninacheka, nikipata mke nitakuwa ninacheka. Lakini kumbe sio kweli. Unaweza ukapata mume, ukapata mke, huyo huyo mke uliyemtegemea kwamba atakupa furaha, yule mwanamke uliyemtegemea, yule mchumba uliyetegemea ya kwamba huyu mchumba nitakapoweza kuishi naye nitapata furaha, ndiye huyo huyo atakupa maumivu tena. Utasema ni heri nisingeolewa. Utaanza kujuta. Utasema ni heri ningekaa single. Nilijua kwenye ndoa kuna furaha, nilijua nikipata mume atanipa furaha, nikijua nikipata mke atanipa furaha. Amekuwa mwiba, amekuwa mateso, amenipa uchungu kuliko nilivyokuwa single. Nilivyokuwa single unasema sikuwahi kulia. Utasema nimeingia kwenye ndoa sasa naanza kulia. Nilivyokuwa single hakuna aliyenipiga mateke. Nimeingia kwenye ndoa napigwa makonde sasa. Utavunjika moyo, utakata tamaa. Mchana wa leo nikutangazia ya kwamba amani ya dunia hii haina majibu yoyote. Amani ya pombe haina majibu. Utakunywa pombe, pombe kisha stress zitarudi. Utacheza mziki, baada ya mziki kunyamaza stress zitarudi. Amani yetu isitegemee chochote. Amani yako isitegemee mke wako, kwa sababu mwanamke anaweza akabadilika, mwanaume anaweza akabadilika, ndugu yako uliyemtegemea anaweza akabadilika. Amani yako uijenge kwa Kristo. Oh, haleluya. Yeye anasema ni baba wa amani. Oh, haleluya. Ukiwa na Yesu maishani mwako umejaa amani. Watu watakuona unatembea, ni kweli unaumwa, kuona unacheka, wanakuona una furaha, wanajiuliza ni kwa nini. Hawajui ya kwamba amani yako haitegemei afya yako, amani yako haitegemei ndoa yako, amani yako haitegemei pesa mfukoni. Amani ulionayo inamtegemea Yesu aliyeko maishani mwako, ambaye akikaa ndani analeta amani isiyo ya kawaida, amani isiyo na vipimo, amani iliyopitiliza. Hata kama kuna mambo bado yamesimama, hayaendi vizuri, lakini ndani yako unasikia kumfuata Yesu, unasikia kumtumikia Yesu, unasikia kutoa sadaka hata kama huna fedha. Ndani yako imejaa amani ya Kristo. Oh, rapasaka. Haleluya, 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 haleluya. Na ndio maana kuna watu wamelala vyumbani leo, hawajaja kanisani kwa sababu hawana pesa, hawajaenda kokote kwa sababu pesa hawana. Haleluya, haleluya. Lakini sisi ambao Amani yetu imejengwa juu ya mwamba imara. Oh, amani yetu haijajengwa kwenye fedha. Hata kama nikiamka sijui nitaishije leo, lakini sitegemei ya kwamba pesa italeta amani yangu. Ukiona ya kwamba ni mpaka uwe na hela ndio uwe na furaha, una kazi ya kufanya. Mwambie Bwana, sihitaji amani itokanayo na pesa, sihitaji amani itokanayo na majumba, sihitaji amani itokanayo na magari. Nahitaji amani itokanayo na Kristo. Ukiwa na amani ya Kristo ndani, magari yatakuja, pesa zitakuja, ndoa nzuri itakuja, chochote kitakuja, kitaifuata amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mchana wa leo, oh, mfalme wa amani atakuja katikati yetu. Yawezekana kuna watu katikati yetu wamejaa uchungu, uchungu wa ndoa, uchungu wa uchumi, uchungu wa magonjwa, uchungu wa kuachwa. Mchana wa leo mfalme wa amani atakuja katikati yetu, ataondoa uchungu wote, atakaa ndani yako, utasikia furaha ya ajabu. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie, unatalaumu serikali. Serikali yenyewe ina madeni, imekosa majibu. Serikali haina majibu yako. Ngoja nikwambie, Mama Samia hana majibu. Ye mwenyewe ana maswali yamekosa majibu. Mama Samia hana amani yako. Ye mwenyewe hana amani. Anataka amani kutoka kwa Bwana. Amani ni moja tu. Kanisa sikia, amani ni moja tu. Hakuna awezaye kutupa amani zaidi ya Kristo Yesu ambaye alikufa siku ya tatu akafufuka. Haleluya. Haleluya. Kama ningekuwa na nafasi, ningewaeleza wa Tanzania, ningewaeleza vijana wa Tanzania ya kwamba amani yetu haipatikani barabarani, ya kwamba tuandamane tutapata amani. Hapana, hata tukiandamana kwa serikali tunaiambia tuna mambo yetu, hatuna kazi, vijana tumekosa kazi. Serikali yenyewe ina maswali, uchumi wa serikali unayumba, wenyewe wanatafuta msaada, wamekosa msaada. Unakwenda kuomba jamvi. Kuna msemo wa Swahili wanasema, unakwenda kuomba jamvi wapi? Msibani. Unaenda kuomba jamvi kwenye matanga. Oh, atakushangaa. Jamvi ni kwa ajili ya watu walioko matangani, na wengi wamekuja bila majamvi, maana yake hawana mahali pa kulala. Halafu wewe unaenda hapo hapo unaenda kuomba jamvi. Ngoja nikwambie, mtu wa Mungu uliyeko hapa, amani inapatikana kwa Yesu peke yake. Oh, nawaambia ulimwengu, naiambia Dar es Salaam, naiambia dunia nzima, nawaambia wakuu wa nchi, nawaambia marais ya kwamba amani ipo kwa Yesu. Mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu tena. Watu wamepata magonjwa. Kuna watu leo wanaumwa, sio kwa sababu ni magonjwa yameletwa na shetani au Mungu ameachilia. Wanaumwa kwa sababu hawana amani ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikosa amani muda mrefu ndani ya moyo, unazalisha magonjwa. Haleluya. Madonda ya tumbo yatazaliwa. Utajiuliza madonda ya tumbo yametoka wapi? Ni kwa sababu umejaa uchungu. Ule uchungu umejaa sumu. Umekwenda kung'oa mwili wako, umeng'oa nyama, yamezaliwa madonda. Ni ule uchungu uliojaa ndani yako umezaa madonda ya tumbo, wala sio chochote, wala sio maharage, wala sio dagaa, wala sio Coca-Cola. Ni uchungu, ni Maumivu ya moyo, maumivu ya moyo. Ushawahi kuumwa moyo ukaona ni kama kidonda, ni kama kidonda kimejaa usaha, kipo kinapita. Maumivu ya moyo hayaelezeki, ni makali mno, yanauma, hakuna wezaye kutibu. Alima sini Mwangila, hakuna daktari awezaye kutibu maumivu ya moyo. Moyo unauma, moyo unauma. Asikwambie mtu moyo unauma. Maumivu ya moyo ni bora umwe malaria, ni heri umwe typhoid, ni heri umwe si ugonjwa gani, lakini sio ugonjwa wa moyo. Haleluya! Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Oh, haleluya! Usipolinda moyo wako utasababisha asasi. Kuna watu wamepata pressure, wengine ni wa vijana wadogo wamepata magonjwa ya moyo, sio kwa sababu ni magonjwa ya moyo, wakaambia ni kwa sababu ulikunywa Coca-Cola sana, ulikunywa Pepsi sana. Tupo ambao tunakunywa Pepsi lakini hatujaugua moyo, wala sio Pepsi hiyo, wala sio Coca-Cola hiyo, wala sio pombe hiyo. Oh, ni maumivu ya moyo yamekuwa ni mengi, moyo umetanuka. Madaktari wanasema moyo umetanuka, umekuwa na moyo mkubwa, ni kwa sababu haujaulinda, umeacha vitu vimeingia vingi, moyo umeshinda kubeba. Moyo ukishinda kubeba unatanuka, ukishatanuka unaanza kupata pressure isiyoshuka, pressure kila siku iko juu. Matokeo yake unapata stroke, unaanguka, mdomo unakwenda huku, mguu unakwenda huku, unaanza kutembea hivi. Sio kwa sababu ni pepo, wala sio pepo, wala sio jini. Utakamata watu uchawi bure. Hakuna aliyekuloga, hakuna aliyekuloga, hakuna anayekuonea wivu. Maumivu ya moyo mchana leo, Roho Mtakatifu anakwenda kuponya mioyo ya watu. Watu wenye maumivu ya moyo yupo katikati yetu leo. Kuna magonjwa yamezaliwa, kuna watu wana magonjwa ya moyo, kuna watu wana sukari, kuna watu wana vidonda vya tumbo. Natangaza mchana leo, kwa sababu anakuja Bwana wa amani, vile vidonda vyote vitokanavyo na maumivu ya moyo, oh, haleluya, anakuja Yesu mchana leo, anakugusa, anakuponya, anakufungua. Hauna mgonjwa wa moyo, hauna madonda ya tumbo. Leo tunakwenda kuyakausha yote. Naeleza kwa habari za Yesu ambaye namhubiri mchana leo, ya kwamba ana uwezo, ya kwamba ana nguvu. Hata kama umeambiwa una sukari, kuna watu wamepata kansa, sio kwa sababu ni kansa, ni kwa sababu ya maumivu ya moyo. Uchungu umekuwa mkubwa, umezalisha virusi vya kansa. Shapakoria. Kama kuna virusi vya kansa hapa, kama kuna magonjwa yote yaliyosababishwa na ugonjwa wa moyo, mchana leo yako yananisikia, na yaapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna nguvu zinaanza kutembea hapa, kuna nguvu zinaanza kutembea, kuna mtu anaanza kufunguliwa hapa, kuna mtu anaanza kutoka kwenye vifungo vyake. Haya maumivu ya moyo yanakuachia. Ni mchana wa leo, wala sio muda mrefu. Hautakunywa dawa tena, dawa za pressure utaacha kumeza, dawa za kuongeza sijui nini utaacha kumeza. Ni leo, sio kesho. Wow, haleluya! Ninamwelewa, ninakuhubiria mtu ambaye nimemjua maishani mwangu nilipokuwa na uchungu mkubwa. Wow, haleluya! Nilishawahi kuwa na uchungu nikakosa majibu. Madaktari walikosa majibu ya uchungu wangu. Mume wangu yule pale ni mwanaume anayependa, ni mwanaume anayejua kukea mke. Alikosa majibu yangu. Mawazo yangu yalikuwa mengi, nilipata shida, moyo wangu ukauma. Oh, Nilikwenda kwa wanasaikolojia, wakana saikolojia hawakunisaidia. Nilikwenda kwa madaktari, madaktari hawakunisaidia. Moyo ukazidi kuuma, nikaona naweza nikavua nguo, halafu nikakimbia barabarani, nikamwambia Yesu, wewe ni mfalme wa amani, naomba uje na uje kwangu kabla sijaibika. Joel Lwaga kuna wimbo aliimba akasema, saa hii, saa hii, kama ungechelewa ningefanya nini? Kama ungechelewa ningekuwa wapi? Anasema saa hii ningeaibika. Niliona kuna aibu inakuja maishani mwangu kwa sababu nimekosa suluhisho. Waratakarabosaka yarabasaka, sikupata usingizi wala sikuweza kulala usingizi. Moyo umejaa, lakini ni saa moja, ni dakika moja alipokuja mfalme wa amani. Wameniandikia kwenye karatasi yangu, ana madonda ya tumbo, ana moyo, sijui ana pressure, moyo wake si unafanya nini? Dakika moja alipokuja Jehova Yabasaka, yule mfalme wa amani alipotokea ni dakika moja, hakuna madonda ya tumbo tena, hakuna ugonjwa wa moyo tena, hakuna chochote. Bwana aponye moyo wako, Bwana aponye moyo wako. Alipokuja akanifungua, akaniweka huru. Nikachukua yale madawa yote, nikaenda nikatupa madawa ya madonda ya tumbo, madawa ya moyo, nikaenda nikachoma moto. Walikuwa wanaona nimekonda, nikaanza kunenepa, nguo zangu zikanibana, nikashona nguo zingine na kueleza habari za mtu ambaye nimemwona maishani mwangu. Ni mchana leo anakwenda kufanya. Sikuelezi shuhuda za mtu mwingine, sikusimulia habari za kina Hana tu peke yake na habari za kina Ayubu. Wakina Ayubu wa karne ya 21 tuko hapa, wakina Hana wa karne hii tuko hapa. Tunaweza tukakwambia mambo aliyofanya Yesu maishani mwetu. Wow, mshangilie Yesu tena, nisikie shangwe. Haleluya, haleluya. Ukiwa na maumivu ya moyo utakunywa madawa ya gesi, utazuiliwa usinywe soda. Gesi ni nyingi, tumbo linajaa. Sio gesi, ni ugonjwa wa moyo. Moyo wako umekosa amani, moyo wako umekosa furaha, ikazaliwa sukari, sukari ya kupanda, sukari ya kushuka, ikazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikazaliwa depression, Kiswahili sonona, ikazaliwa sonona. Ulipokuwa na mawazo mengi yasiyokuwa na majibu, ukawaza sana kupita kawaida, ukazaliwa ugonjwa unaitwa sonona. Umesononeka kupita kawaida, imesababisha umeshindwa kufanya shughuli zako za kawaida. Mwanamke ambaye alikuwa anaweza akaamka akafanya shughuli zake za nyumbani hawezi tena kufanya. Kwa nini? Amepata ugonjwa. Kijana ambaye alikuwa ameajiriwa, anatumainiwa kwa bosi kwenye kampuni, hawezi kufanya vizuri tena. Depression imekomaa ndani, utendaji wake wa kazi unapungua, anakosa sifa za kuwa mfanyakazi bora. Tunaanza kujiuliza, mbona ni msomi mkubwa, mbona kazi alikuwa anaweza, hawezi kufanya kazi tena. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ukiwa na ugonjwa wa moyo hauwezi kufanya kazi, hauwezi kujiongezea kipato, nguvu ya kufanya kazi inapotea, ufanisi wako unapotea kwa sababu unaumwa ugonjwa, ugonjwa ndani ya moyo, maumivu ya moyo yamekuwa makubwa, unashindwa kufikiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Leo magonjwa ya afya ya akili yamekuwa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa ya afya ya akili. Unamwona mtu alikuwa vizuri tu, ghafla amebadilika. Wamesomeshwa, wamepewa kozi. Vijana wengi wamepelekwa na serikali hadi nje ya nchi, wakaongeza elimu kwa ajili ya magonjwa ya afya ya akili. Magonjwa ya afya ya akili yalikuwa kwa ajili ya watu wazima sana. Leo hata kijana wa miaka 15 ana magonjwa ya afya ya akili kwa sababu Yesu amekosekana kwenye jamii zetu. Nami nina ujasiri wa kuiambia dunia, wala madaktari wa afya ya akili wanaweza wasiwe na majibu 100%, lakini majibu yapo kwa Yesu peke yake. Ningewaambia watu watoke huko waliko waje kwa Yesu. Yeye ni suluhisho ya magonjwa ya afya ya akili. Na mchana wa leo Yesu anakwenda kuwagusa watu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tunda la Roho la kwanza hilo tumelimaliza, ambalo ni nini nimesema? Amani. Subiri, saa inakuja, iko saa ya nguvu za Mungu kutembea. Mchana wa leo kuna watu watakwenda kupokea tunda la Roho. Lingine ni upole. Sema upole. Najaribu kwenda haraka sana. Upole. Kinyume cha upole ni ukorofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Efeso 4:31, soma. Efeso 4:31.
Biblia inasema,
Ngoja. Yes, soma. Soma.
uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
Amen. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu. Pia hasira ni mtu ambaye akikasirika anakuwa na ghadhabu, ghadhabu, ghadhabu kubwa. Na kuna hasira zingine sio hasira za kawaida. Kuna hasira ambazo ni roho, ni pepo. Mtu anakuwa na hasira mpaka kupita kawaida. Usijisifie, mimi na hasira sana, mimi nikikasirika mimi ni mwingine. Hasira mara zote haitendi haki. Mwisho wa hasira ni uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama kuna mtu ana roho ya hasira humu ndani, leo tunakwenda kuishughulikia katika jina la Yesu Kristo. Watu wa Mungu lazima uwe na tunda la roho la upole ndani. Unakuwa ni mpole. Haleluya. Mtu mpole anavutia. Mtu mpole anawavuta watu kuja kwake. Mtu mpole ana upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mpole anaweza kustahimili hata kama kuna mambo ya kuumiza, anaweza kujizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu mkali, yani yeye wakati wowote anaweza kupambana, anaweza kupigana, anaweza kurudisha kisasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asiyekuwa mpole, kali. Haleluya.
Kuna wanaume ni wakali. Binti yangu, ukiolewa na mwanaume mkali utajuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yeye haongeagi mara mbili. Akisema niletee kiatu, haujasikia ukauliza umesemaje, unataka mtama ngumi. Masikio yako yako sawa? Unataka niongee mpaka unawaza nini? Kofi kali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini uwe mkali kwa mke wako? Wanaume mlioko hapa, kwa nini uwe mkali kwa mke wako? Kwa nini? Biblia inasema alipoumba Adamu na Hawa akawaambia mtakuwa mwili mmoja, sio wawili tena, ni mwili mmoja. Soma Efeso 5:28. Hapo tutengeneze ndoa kidogo humu ndani, na vijana mnaotarajia kuoa. 5:28.
Efeso 5:28. Biblia inasema vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao
Imewapasa wanaume kuwapenda wake zao Kama miili yao wenyewe.
kama miili yao wenyewe.
Imewapasa wanaume kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Shia. Imewapasa wanaume kuwapenda wake zao kama miili yao. Hivi mimi huu mwili wangu ninavyoupenda, naweza nikachukua fimbo nikaanza kujichapa? Eti kuna mtu anaweza akachukua kisu akaanza kujichoma? Unaweza? Kwa nini haufanyi hivyo? Unajipenda, si ndio? Biblia imeagiza kwamba wanaume wawapende wake zao kama miili yao wenyewe. Hebu endelea hapo kidogo. Endelea kidogo hapa hapo ulipoishia.
Inasema 29. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake.
Hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote,
popote, bali huulisha na kuutunza.
bali huulisha na kuutunza.
Kuutunza.
Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. Kazi ya mwanaume ni kumpenda mke wake. Nisikilize. Nisikilize watu wa Mungu. Yesu, Biblia inasema Efeso 5 pale 22, anasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili ya hilo kanisa. Unaelewa? Viwango vya nisikilizeni vijana mnaotamani kuoa. Nisikilize Yusufu. Kabla hujaamua kuoa, sikia hii gharama. Isikilize hii gharama. Gharama ya kuoa ni kumpenda mke wako kama Yesu alivyolipenda kanisa. Yesu alilipenda kanisa akafanyaje? Nasikiliza. Akajitoa, alijitoaje? Alifanya nini? Aliishia msalabani tu, akafanya nini? Akafa. Hivyo ndo viwango vya mwanaume kumpenda mke wake, ni viwango vya kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana mmoja ni utakata hiyo. Sitaki isikie. Ni kijana wangu. Waje kwetu, waitafute hekima kutoka kwetu. Waje kwako Yusufu, waje kwako Chimala, waseme Chimala, nataka kuwa na ndoa nzuri, naomba unifundishe. Wasije kwako akuta wewe ndio unatandika mke wako. No. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa namfundisha hivi ninavyomfundisha, anaandika.
Unaelewa? Anafanya nini? Toe sadaka kwa ajili ya mke wake. Oh, haleluya. Unaweza ukafanya kazi ngumu ili mke wako ale ashibe. Unaweza wewe ukashinda njaa yeye ale. Si unaelewa wanaume mlioko hapa? Wanaume mnaelewa, mlioko hapa mnaelewa? Unakuwa na pea moja ya viatu, lakini mke wako ana pea 5 za viatu. Wow, haleluya. Huo ndio upendo wa Kristo tumefundishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio unabadilisha nguo tu mke wako kiasi gauni hiyo hiyo moja. Hauko vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanaume wa design hiyo. Akienda kazi anapiga supu, anapiga nini, nyumbani kaacha 2000. Wanaume wa jinsi hiyo mchana wa leo kuna nguvu inatembea hapa. Wow, haleluya. Kuna nguvu inatembea ya kubadilisha ndoa za watu hapa. Ni leo, sio kesho. Mwanaume hujui namba ya kiatu ya mke wako. Kuna wanaume nikiwaita hapa wanatoroka. Nikwambia namba ya viatu ya mke wako hujui. Viwango vyako vya kujitoa sadaka kwa mke wako vikoje? Au ni ukali ukali tu? Ukifika nyumbani hakuna furaha, ni baba ningelala kwa usinge kuja nyumbani. Ni kufoka foka tu. Ni kufoka foka, ukiulizwa ni kukasirika tu, ni matusi tu. Haitakiwi. Oh, haleluya. Baba akija nyumbani mke wake anatamani mume wangu arudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanaume anarudi na kizawadi, kabeba kibasha kulingana na uwezo wako. Una uwezo wa kununua machungwa mawili, pitia machungwa, mpendekee mke wako. Hakuna upendo bila kutoa. Oh, haleluya. Oh, wanawake wanapenda pesa. Hamna. Hamna, sio pesa, ni ya neno la Mungu limesema. Yesu alikufa akajitoa. Hatupendi pesa, ndivyo neno linasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sio lazima ununue magari kama wenye magari. Saa ya magari ikifika utatoa magari. Lakini saa hii ni saa ya big bomb. Nunua big bomb, peleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nunua epo. Mbagala pale anauzwa buku, nunua epo moja peleka kwa mke wako. Huko ndio kujitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kila mtu, hakuna anachukia mwili wake mahali popote, bali huulisha na kuutunza. Lazima mke wako atunzwe, lazima apewe pesa ya kusuka, ya kununua nguo kulingana na uwezo wako. Una uwezo wa nywele za 2000, mpe shilingi 2000 akasuke. Hauna uwezo wa nywele za 30,000, fanya kadri ya uwezo wako. Hili ni neno la Bwana, hili ni neno la Bwana. Ngoja nikwambie, mapenzi ya Mungu tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunzeni na kwa baba yenu. Haleluya. Nilikuwa nafundisha yule kijana, namwambia mimi kuna nguo nilikuwa sijuagi bei ninazoga shilingi ngapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina miaka 21 kwenye ndoa. Natimiza miaka 21 mwezi wa 8 mwezi ujao kwenye ndoa. Kuna nguo nilikuwa sijui bei yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa sijui bei yake jamani. Nilikuwa nafundisha. Sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nafundisha kwa miaka 21 sijawahi kwenda dukani nikanunua tight, nanunua chupi, nanunua blazer, sijawahi kununua bei, sijui. Utasema ana hela. Hizo chupi za shilingi ngapi watu wa Mungu? Huku hadi 500. Anasema mume wake labda ana hela, anazitoa wapi?
Chupi mbili 1000 unashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimejua bei juzi. Tumeenda Mbagala na mzee, tukawa tunanunulia, tuna watoto wa kike sasa hivi wale, tukawa tunawanunulia kwa ajili ya kwenda shuleni. Ndio nikajua kumbe tights zinauzwaga bei. Sijui miaka 21. Si unaelewa? Si unaelewa? Watu mnaelewa? Mnaelewa wanaume mlioko hapa? Hakuna kupenda pasipo kutoa. Akaniuliza sasa anajuaje namba? Nikasema mimi sijui. Nikamwambia 80% ya nguo zangu ninazovaa ni baba huyo amenunua. Na unajua mimi ni mfanyakazi, si unaelewa? Napokea mshahara kwa mwezi. Si unajua? Wewe mke wako ambaye ni mama wa nyumbani wakati mwingine anauza biashara tu ndogo, unashinda kumhudumia. Tupone katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ndoa tangu mwanzo, Biblia alikusudia, Mungu alikusudia ndoa iwe ni mahali pa furaha. Na ndio maana alitengeneza Edeni kwanza. Edeni ilikuwa ni bustani nzuri, imejaa miti ya kila namna, inatoa harufu nzuri ile miti, ina matunda ya kuvutia. Ile miti iko pale. Akamchukua Adamu, akasema Adamu, si Mungu akasema huyu Adamu si vema aishi peke yake kwenye libustani hili, kwenye ufahari huu haiwezekani, kwenye kaupepo haka kazuri haiwezekani aishi peke yake, lazima awe na bebi wake. Akamtengeneza Hawa wakati Adamu amelala, akachomoa baadhi ya mbavu akamtoa kwenye usingizi. Biblia inasema Adamu alipoinuka akasema, huyu ni mifupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama zangu. Akasema huyu ni mwanamke. Mungu alijua akimweka Adamu pale bustanini hawezi kuenjoy peke yake, lazima amtafutie mtu wa kuenjoy naye ambaye ni Hawa. Mke wako ndiyo mtu wa kuenjoy naye, sio mchepuko. Wanaume wenye michepuko mnanisikia? Hizo pesa usinunulie chipsi mchepuko. Mchepuko hana haki ya kula chipsi zako. Mwenye haki ya kula chipsi zako ni mke wake peke yake. Oh! Unajua leo ulimwengu wametangaza rasmi ya kwamba ndoa sio mahali salama. Si unaelewa? Nenda kwenye mitandao. Mwezi uliopita nilisikia kuna mtu anasema adui yako muombee ndoa. Kwa nini? Wameamini ya kwamba kwenye ndoa ni mahali pa mateso. Nami kama mtumishi wa Mungu ambaye ninasema kwa kinywa changu, vijana wangu nisikieni, ndoa ni mahali salama. Oh, haleluya! Asikudanganye mtu ya kwamba ndoa ni mahali pabaya. No, ndoa ni mahali sahihi kabisa. Katika mahali unatakiwa kuenjoy baada ya sakata la dunia hii na misukosuko ni kwenye ndoa. Yeyote ambaye anatangaza ya kwamba ndoa sio mahali salama anakuwa kinyume cha neno la Mungu. Nami mchana wa leo narekebisha tabia zote za wanandoa ili ya kwamba ndoa ziwe salama. Leo hata makanisani wachungaji kama hivi tunahubiri, tunawaambia watu ya kwamba ndoa ni hatari. Wao, nami natangaza ya kwamba ndoa ndio mahali pekee mtu anaweza akanenepa, mtu anaweza akanawili, mtu anaweza akapendeza, sio mahali pengine. Nilikuwaga kembamba kembamba kama binti yangu Molini hapa. Hapa julikani mbele, hujui nyuma. Nimenyoka. Leo angalia nilivyobongeka. Kama ndoa ingekuwa mbaya nisingekuwa hivi. Nami mchana wa leo Nalibatilisha hilo neno ovu kabisa ya kwamba ndoa ni mbaya katika jina la Yesu. Wanaume wote wasimame kwa nafasi zao. Tutasikia maneno yatabadilika, nyimbo zitabadilika. Utatamani kuona mke wako anacheka masaa yote. Haleluya. Hautatamani kuona amekasirika. Hautatamani kuona ana stress, ana mawazo. Utamani kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana mlioko hapa, ukioa tu, kazi yangu ni kumwangalia mke wako. Ndo kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndo kazi yangu. Alafu bahati mbaya sana, yaani watu wenye ndoa nzuri hata kama wasiposema unawajua tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kama wasipotembea wanaitana baby baby, yaani utawaelewa tu, utasema hapa kuna ndoa. Ndoa ambayo ni paraganyiko, amka tulale, amka tuinuke, utaielewa tu. Naelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua. Lakini na nyinyi wanawake sema ehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwachane niwaache? Sema tuchane. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeagiza wanawake wawatii waume kwa kila kitu, kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Utii maana yake ni heshima. Haleluya. Mtu akiwa mtii anakuwa na heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mume wako umheshimu. Lazima mume wako ni mfalme wako, ni bosi wako. Kuna haki zako unaweza kuwa huzipati kwa sababu ya tabia zako. Wanawake mnanisikia? Lazima kama mwanamke kwenye ndoa ujue kusimama kama mke. Mke ana wajibu wa kufanya kwa mume wake. Jambo la kwanza ni utii na heshima. Unamchukulia mume wako kama mtoto wako wa kwanza. Mume sio mtoto. Mume sio kaka yako. Mume sio ndugu yako fulani binamu. Yule ni bosi. Sema bosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mfalme, ni king. Yule ni mfalme wako. Lazima mwanamke ujue kuitumikia ndoa yako. Sasa kuna mafundisho ambayo yako kinyume kule. Yanawaambia wanawake usibabaishwe na mwanaume bwana. Wewe usibabaishwe. Lazima uwe na vitu vyako. Ni sawa kuwa na vitu, sio kitu kibaya. Tuna vitu vyetu, haleluya. Tunaweza tukawa na biashara, tunaweza tukawa tuna vyeti, tunaweza tukawa tuna kila kitu, lakini mume wangu hafananishwi na cheti changu chochote. Mume wangu hafananishwi na pesa yangu yoyote. Yeye ni tofauti na chochote. Nikiwa kama mke, elimu naweka kule, biashara naweka kule, urembo naweka kule, nabaki kuwa mke. Mabinti mnanisikia? Mnanisikia? Mwanamke hapaswi kukutawala. Usitawaliwe, utaki kutawaliwa mwanangu, kaa kanisani usiolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inamuita mwanaume, anasema kwani mwanamume ni kichwa cha mkewe, sio kichwa cha familia kama wanavyosema. Ni kichwa cha nani? Cha mkewe. Maana yake yeye ni kichwa, anaitwa kiongozi, yeye ni kiongozi wako. Lazima muheshimu, lazima uwajibike, Lazima ujue kumpikia chakula. Kama una nafasi ya kupika, muda wa kupika, pika chakula. Oh, niko busy sana, nashinda huko. Ukirudi nyumbani, ingia jikoni, pika chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio watoto, pikeni chakula hapo. Kila siku baba anakula chakula ya watoto tu kila siku. Pika maharage watoto ndio wanapika, usigelo wanapika kila siku. Wewe umekaa tuna chat. Unaingia unapika chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena unapika chakula kizuri. Unamtengea baba chakula hicho hapa. Kimeiva, kitamu, anakula, unatoa na vyombo. Unafua nguo. Kuna wanawake hawajui kuwajibika majumbani kwao. Yeye kufua hajui, akikufua, yeye kudeki mara moja kwa mwezi. Vyombo vimekaa hapo wiki nzima mpaka vinatoa povu, povu na puku, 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 puku. Mke wa mtu. Alafu unataka huyu baba watu akupende, sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo kwa mume unatengenezwa na mke wake. Ukitaka mume wako akuzimie, sema akuzimie. Kuna namna ya kufanya ili azimike kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wanawake wa dunia wanatuzidi. Ukiona mwanamke, mwanaume amechukua mume wako, wakati mwingine lazima ukae, wakati mwingine ni shetani, sawa eh? Shetani yupo kazini. Lakini wakati mwingine ni wewe mwenyewe umesababisha. Lazima ukae chini ujiulize. Wakati mwingine ni adui tu, sio kila mwanaume anayechukuliwa eti ni mwanamke hajawajibika. No, naomba usininukuu vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine ni shetani tu. Mwanamke anawajibika vizuri lakini adui ipo kazini. Haleluya. Nazungumzia walichotuzidi wale watu kule, sio limbwata. Bwana asifiwe sana wanawake. Sio limbwata, oh, ni limbwata. Yaani mume wangu sasa hivi haelewi kabisa. Yaani kambadilisha mume wangu. Inawezekana kweli ni limbwata, lakini zingine woga sio limbwata. Ni utii tu, ni heshima tu, ni ukarimu. Umemchukuliaje mume wako? Unambebaje? Unambeba kwa thamani ipi? Hata kama hajaokoka, ni mlevi, unaye ni mume wako, mheshimu, na ulevi wake huo huo atakupenda, atakulinda. Shangilie Yesu tena. Shangilie Yesu tena. Na kama ni shetani yuko anashughulika na ndoa yako, anaharibu, unawajibika vizuri. Ni mchana wa leo tunashughulika na michepuko yote katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mwanamke yeyote yuko mahali hapa, kuna mchepuko unasumbua ndoa yako, wewe umesimama vizuri, nasema ni leo wanaume wote waliochukuliwa, wanaume wa wanawake waliookoka, tunawatoa huko waliko, tunawatoa huko waliko, tunawatoa. Ni mchana wa leo tunawatoa leo, wanafungasha virago kule. Wasipoangalia ile michepuko wanapigwa makofi leo. Leo mchana wa leo. Kwa hiyo mwanamke uliyeko hapa usijali. Anasifiwe sana. Tunashughulika na michepuko leo. Wataachia, wataachia. Wataachia, wataachia. Wataachia tu. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. Shangilia Yesu tena. Hizi ndizo habari njema ambazo nakutangazia mchana wa leo, ya kwamba kila kitu kipo kwenye neno, kipo kwenye neno la Mungu. Kila mmoja akisimama kwa nafasi yake. Kuna mtu atasema ndoa ni mbaya? Hapana, hakuna. Kila mmoja akiwajibika, kuna mtu atatukana ndoa tena? Hapana. Nataka nianzishe semina za vijana. Nitaanzisha semina za vijana za kuandaa wewe waume bora. Nataka niandae waume fulani wazuri sana hapa kanisani kwetu. Nitaandaa darasa la watoto wa kike, wasichana. Najua dunia inataka kuharibu mapenzi ya Mungu. Uionekane ndoa sio mbaya. Inawezekana hatuwaandai hawa watu mapema. Haleluya. Ndio maana wanakuwa na changamoto nyingi. Nitakuwa na madarasa haya. Nitawafundisha, nataka nizalishe ndoa nzuri kanisani kwangu. Haleluya. Kanisani kwetu hapa kuwe kuna ndoa za mfano. Watu watoke huko waje wajifunze hapa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Na ndoa zetu hazitakufa. Haleluya. Akifunga ndoa mtu amefunga, hakuna talaka. Roho za talaka tunazivunja kwa jina la Yesu. Mungu mwenyewe anasema anachukia kuachana. Tunakataa kuachana katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Hakuna kuachana. Mungu wetu ni Mungu wa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu mpole, ni mpole. Mungu wetu ni mpole sana, sio mkali, ana huruma. Na mchana wa leo, haleluya, tutakwenda kumwona Mungu kwa namna ya tofauti sana. Soma Isaya. Soma Isaya 61. Mstari ule wa kwanza. Tunakwenda kumaliza sasa. Hii tumuone Mungu akitembea katikati yetu. Ni mchana wa leo. Nataka tumuone Mungu akitembea. Nataka tuone Mungu akiwahudumia watu mahali hapa. Rapo shatarama. Soma Isaya 61 hapo mstari huo.
Isaya 61 Biblia inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema,
kuwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Asante. Haleluya. Isaya anasema hapo ya kwamba roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga mioyo waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka kufunguliwa kwao, kutangaza watu waliofungwa magerezani kufunguliwa. Ni mchana wa leo. Yawezekana we ni mateka, ni mateka, amani yako imeibiwa, shetani ameiba amani yako. Nami mchana wa leo natangaza ya kwamba Roho ya Bwana i juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwatangazia wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Yawezekana umefungwa kwenye uchungu, uchungu wa moyo ambao umesababisha magonjwa. Una uchungu, una stress, una maswali yamekosa majibu. Bwana amenipaka mafuta mchana wa leo, amenipaka mafuta. Unakwenda kufunguliwa leo, unakwenda kufunguliwa leo. Yawezekana kuna roho ya hasira, roho ya hasira imeharibu maisha yako. Ukikaa mahali unashinda kuelewana na watu kwa sababu umejaa uchungu. Nami mchana wa leo Bwana amenipaka mafuta. Simama kwa miguu yako sasa. Raka saka rema shatarabosi reka shatara rema shatarabosi. Saa ya kufunguliwa. Hii ni saa ya kufunguliwa. Jiweke tayari sasa. Ni saa ya kuwekwa huru. Yawezekana una vifungo vya kila namna. Praise and worship, njoni hapa. Umefungwa kwenye gereza, nami natangaza sasa saa ya kutoka kwenye gereza. Kuna mtu yupo kwenye gereza la magonjwa, magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari, magonjwa ya kansa, magonjwa ya madonda ya tumbo, depression, afya ya akili na magonjwa ya kila namna. Ni mchana wa leo kuna nguvu inatembea, kuna nguvu inatembea, kuna nguvu inatembea hapa. Rakasaka, inua mikono yako juu, anza kutafakari yako. Yawezekana ni ugonjwa, yawezekana ni amani imetoweka, yawezekana ni uchungu, yawezekana ni kukata tamaa. Kuna mtu amevunjika moyo, amekata tamaa. Kuna nguvu inatembea hapo, kuna nguvu inatembea hapo, kuna nguvu inatembea hapo.
Kuna nguvu inatembea hapa, kuna mamlaka inatembea hapa, kuna uwezo unatembea hapa. Rekashata repashatara rekondarashata rekashika.
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Yesu ulisema
Ulisema naposhindwa
nikuite, hivi leo nimekuja,
nakuita,
sikia, usiende mbali Bwana, usiniache
Kuna mahali umeshindwa,
nakuita, nakuita Bwana, usiende mbali, usiniache Bwana, Mungu wangu.
Kuna mahali umeshindwa mchana leo. Oh, Bwana yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, ashughulike na shida yako. Haya, jimimine mbele za Bwana, jimimine mbele za Bwana. Kuna nguvu inatembea, kuna nguvu inatembea hapa, kuna nguvu inatembea hapa. Rekarabos. Asante. Unasikia moyoni mwako umejaa uchungu. Kabla nguvu za Mungu hazijaja kwako, lazima kwanza uchungu uondoke ndani. Kuna watu katikati yetu hapa wamejaa uchungu ndani, wamejaa maumivu ya moyo ndani. Kabla Bwana hajakuponya ugonjwa wako, anataka aondoe uchungu ndani. Kuna watu wamebeba watu moyoni, umeshindwa kuwasamehe watu, umewabeba moyoni, wamezuia baraka zako. Kila ukijaribu kupenya umeshindwa kupenya kwa sababu umewabeba watu. Mchana wa leo, inua mikono yako, jisalimishe. Njoo mbele hapa, njoo mbele hapa. Umeinua mikono yako juu, sema: Bwana nisaidie, nimekuja. Bwana nimekuja. Mungu anataka kuponye, Mungu anataka kutendea muujiza, lakini umebeba watu moyoni, umejaa uchungu moyoni, umeshindwa kuachilia. Moyo wako umejaa maumivu makali. Kuna watu walikuumiza, leo umewajaza moyoni. Uponyaji wako ni leo.
Yes.
Baada ya uchungu wako kutoka, unakwenda kufunguliwa.
Yes.
Rekasaka shetarama.
Yes. Mashemasi tuwasaidie watu watoto.
Narudia tena, narudia tena, punguza mziki kidogo. Kuna watu Mungu anataka waponye, Mungu anataka watendee miujiza, Lakini mioyo yao imebeba uchungu, mioyo yao imebeba watu, imejaa maumivu. Nisikilize sasa, please, nisikilize kidogo, naomba unyamaze kimya unisikilize. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema tena Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Niko mbele zako, Moyoni mwangu nina uchungu, nina maumivu, Kuna watu, kuna mtu aliniumiza, alinijeruhi, ameniachia kidonda, Kidonda hiki kinanitesa, kinaniuma, kinaniuma sana, kinanitesa, Maumivu yake ni makali, nimeshindwa kuachilia.
niko mbele zako. Moyoni mwangu nina uchungu, nina maumivu. Kuna watu, kuna mtu aliniumiza, alinijeruhi, ameniachia kidonda. Kidonda hiki kinanitesa, kinaniuma, kinaniuma sana, kinanitesa. Maumivu yake ni makali, nimeshindwa kuachilia.
Yesu, niondolee huu mzigo, Nina mzigo mkubwa, ni jiwe zito, nashindwa kulibeba.
Yesu, niondolee huu mzigo. Nina mzigo mkubwa, ni jiwe zito, nashindwa kulibeba.
Maumivu haya yamesababisha nishindwe kufanya shughuli zangu za kawaida.
Maumivu haya yamesababisha nishindwe kufanya shughuli zangu za kila siku.
Maumivu haya yamenivalisha vazi la huzuni, Nimevaa vazi la huzuni, la uchungu, la uchungu, la uchungu.
Maumivu haya yamenivalisha vazi la huzuni. Nimevaa vazi la huzuni, la uchungu, la uchungu, la uchungu.
Macho yangu yamejaa machozi, yamejaa machozi.
Macho yangu yamejaa machozi, yamejaa machozi.
Mfalme wa amani, niko kwenye madhabahu yako, niponye hiki kidonda, ponya hili jeraha, ponya hili jeraha, ponya hili jeraha, Ukiweza kulia, lia kwa sauti kuu.
Mfalme wa amani, niko kwenye madhabahu, niponye kidonda, ponya hili jeraha, ponya hili jeraha, ponya hili jeraha. Oh, katika jina la Yesu Kristo, Katika jina la Yesu Kristo, Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kila mzigo ambao nimeubeba kwa sababu ya maisha ya mtu, Baba, ninauachia leo, ninautoa kwa jina la Yesu Kristo, ninautoa huu mzigo ambao nimebebeshwa kwa muda mrefu.
Huu ndio uponyaji sasa. Usizuie kilio. Pasuka kabisa. Kuna watu wanaponywa hapa. Pasuka. Pasuka. Saidia watu, saidia watu, Saidia watu.
Umeweka uchungu kwenye moyo wangu, umeweka kwenye maumivu kwenye moyo wangu, umeweka hasira kali kwenye moyo wangu.
Saidia watu. Pandisha hapa. Pandisha hapa. Pandisha hapa mashemasi.
Baba, leo kwa jina la Yesu, tamka kwa kinywa chako, tamka kwa kinywa chako, toa huo mzigo mchana wa leo, toa.
Pasuka. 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 Nisikilize, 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 nisikilize.
Jesus.
Saa ya kuponya ugonjwa wa moyo. Hii ni saa ya kuponya ugonjwa wa moyo. Unaweza kulia, lia kwa sauti kuu, lia kwa sauti kuu. Kilio ni dawa, kilio ni dawa. Na haulii, unalia mbele za Mungu.
Yes. Yes.
Pasuka, usizuie kilio.
Ndio.
Pasuka, jiachilie.
Yes.
Watakudaka.
Hey.
Jiachilie, jiachilie.
Re kesete. Te te te. Mwaga mimina moyo wako.
Uponyaji wa moyo, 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 uponyaji wa moyo.
Achilia moyo wako mbele za Bwana. Oh, Yesu Kristo. Tuko watoto wako hapa Bwana. Tunalia kwa habari ya maumivu yaliyosababishwa kwenye maisha yetu.
Kuna mtu,
Wako watu, Bwana.
sikiliza, kuna mtu hajatoa sauti. Haujatoa, haya maumivu yatakuua. Haujatoa sauti, maumivu yatakuwa.
Ndio.
Paza sauti, sema
Ndio. Yesu nisaidie.
Ita.
Nisaidie Bwana. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Maumivu haya nimeshindwa kuendelea nayo. Maumivu haya nimeshindwa, Bwana.
Piga kelele.
Ninayakabidhi msalabani Jehova.
Piga kelele.
Ninayakabidhi kwako Bwana.
Piga kelele.
Wamenijeruhi Bwana.
Piga kelele.
Wamenitenda vibaya Bwana. Wamesababisha machozi hayakauki machoni pangu. Wamesababisha maumivu na magonjwa ya presha Bwana, kwa sababu ya maumivu ya maneno yao, kwa sababu ya maumivu ya maneno yao. Oh, kila siku Bwana unasema, kila siku Bwana anajeruhi moyo wangu. Leo nakimbilia msalabani. Tamka kwa kinywa chako haya maumivu ya moyo.
Maumivu ya moyo, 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 maumivu ya moyo,
Awezaye kuganga moyo wako yuko Yesu. Anaponya maumivu ya moyo wako, anaponya maumivu ya moyo wako, anaponya Huo moyo ulioumizwa, mchana wa leo Bwana ganga mioyo yao. Baba, ganga mioyo yetu, ganga mioyo yetu Bwana, ponya mioyo yetu Bwana, ponya mioyo yetu Bwana. Hivi vidonda vinatutesa Jehova, wameondoka wameacha vidonda kwenye mioyo yetu, wameondoka wameacha majeraha kwenye mioyo yetu. Baba, ni nani awezaye kuponya majeraha ya moyo wangu isipokuwa ni wewe, Mfalme wa wafalme? Baba, uniponye Bwana, uniponye Bwana, uniponye Bwana. Wakati mwingine Bwana ninatafuta hata namna ya kuweza kujizuru kwa sababu ya maumivu makali ya moyo. Baba, ninakuja mbele zako mchana wa leo, Bwana, ninamimina moyo wangu mbele zako, ninamimina moyo wangu mbele zako Bwana. Uniponye moyo wangu, Mfalme wa wafalme, uniponye moyo wangu, jemedari wa vita, uniponye moyo wangu e Bwana. Wakati mwingine viongozi wanatujeruhi, wakati mwingine mabosi wanatujeruhi, wakati mwingine watoto wetu wanatujeruhi, wamesababisha majeraha kwenye mioyo yetu. Baba, ninakuja mchana wa leo, ninakuja mchana wa leo e Bwana, nikiomba Mfalme wa wafalme ukanigange moyo e Bwana, kama ulivyosema katika Isaya 61 ya kwamba umemtuma Roho wako Mtakatifu aje agange mioyo ya waliovunjika mioyo. Wako mabinti mahali hapa Bwana wamejeruhiwa mioyoni mwao, wako wanawake Bwana wamejeruhiwa kwenye mioyo yao, wako wanaume El Shaddai wamejeruhiwa mioyoni mwao, na ndio maana Bwana wamekuja mbele zako mchana wa leo wakiamini ya kwamba daktari awezaye kuponya maumivu ya mioyo ni wewe, Mfalme wa wafalme. Uangalie vijana hawa Bwana, uangalie mabinti hawa Bwana, uangalie kina mama hawa Bwana, uangalie wanaume hawa Bwana, wamejeruhiwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, uwaponye watoto wako Mfalme, wape faraja tena kwa mara nyingine. Baba, uondoe kila uchungu ulio ndani ya binti huyu la ile presti kailo. Ondoa e Bwana maumivu ya moyo katika jina la Yesu Kristo. Father, in Jesus mighty name. Baba, mpe faraja tena, uponye maumivu ya moyo ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Jehova Shama, kwa mara nyingine tena e Bwana, umkumbuke kijana huyo e Bwana, uyaondoe maumivu ya moyoni mwake e Bwana. Yamkini yuko mzazi mmoja aliyesababisha maumivu kwenye moyo kijana huyo e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, umgange moyo tena binti huyu, umgange moyo tena e Bwana, umponye moyo wake e Bwana. Amekuwa na uchungu wa muda mrefu, amekuwa na huzuni ya muda mrefu, lakini leo Bwana analia, anahitaji uponyaji, anahitaji ufungulivu, anahitaji tena furaha, anahitaji tena amani katika jina la Yesu Kristo. Baba, Mfalme wa wafalme, ni wewe peke yako unaweza kuondoa maumivu ya moyo. Baba, ponya maumivu ya moyo. Moyo wake umejeruhiwa, moyo wake umechomwa, moyo wake umeumizwa. Baba, achilia tena uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Achilia uponyaji e Bwana, hayo maumivu ya moyo Baba, uponye moyo wa binti huyu, ponya e Bwana mahali alipoumizwa e Bwana. Wamejeruhi moyo wake Bwana, wamesababisha vidonda na majeraha. Baba, ninaomba Mfalme wa wafalme, achilia neema ya uponyaji, achilia neema ya uponyaji, akaponywa tena e Bwana. Rejesha furaha, rejesha amani, rejesha upendo, rejesha utulivu, rejesha upole, rejesha kiasi kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Kristo. Father, I pray in Jesus' mighty name. Hiyo roho ya uchungu.
Pona moyo, pona moyo, pona moyo,
Roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu. I command in Jesus' mighty name. I command in Jesus' mighty name. Toka kwa jina la Yesu. Roho ya uchungu ninaiamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Spirit of bitterness, roho ya uchungu ninaiamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kilichosababisha uchungu kuanzia sasa ninakiondoa in Jesus' mighty name. Ninakiondoa kwa jina la Yesu. Ninakiondoa kwa jina la Yesu. Uchungu uliyekaa kwenye moyo wa mtu huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu, I command in Jesus' mighty name. Ninakuamuru katoke, achia in Jesus' mighty name. Father, we glorify your kingdom, O Lord. We lift up your name, hallelujah. Tunainua Mungu, tunainua mikono yetu, e Bwana, kama ishara ya kustarehe na kukimbilia mbele zako. Hatuna mwingine wa kutufariji isipokuwa wewe. Hatuna mwingine, e Bwana, isipokuwa wewe. Tazama, e Bwana, moyo wa binti huyu, e Bwana, amejeruhiwa na kujazwa uchungu, wamesababisha maumivu makali kwenye moyo wake, e Bwana. Nami mfalme wa wafalme ninaita nguvu ya uponyaji, e Bwana, ikaponye maumivu ya moyo, ikagange tena moyo wake, maumivu yaondoke, roho ya uchungu, e Bwana, ikaondoke ndani yake katika jina la Yesu. Father, in Jesus' mighty name. Ninajua, e Bwana, roho ya uchungu Bwana imesababishwa yamkini hata na mume wake ama watoto wake ama ndugu zake ama wazazi wake. I command in Jesus' mighty name. Ninatamani, e Bwana, mwanamke huyu roho ya uchungu itoke kwa jina la Yesu.
Unapona.
Aya, roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu inakuamuru utoke kwa jina la Yesu.
Lia kwa sauti. Lia kwa sauti. Uchungu wako unaisha. Uchungu wako, uchungu
Mwachie mwanamke huyu katika jina la Yesu. Father, in Jesus' mighty name.
Uchungu unaisha.
In Jesus' mighty name.
Uchungu unaisha.
Laile blessing kailo lete
Uchungu unaisha. Uchungu unaisha.
katika jina la Yesu. Kila maumivu ya moyo, kila maumivu ya moyo yaliyokujeruhi moyo wako, yaliyotesa moyo wako, yaliyoumiza moyo wako, yamesababisha vidonda na maumivu kwenye moyo wako, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaondoa kila maumivu, ninaondoa kila uchungu, ninaondoa kila majeraha kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kuponye in Jesus' mighty name. Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Mwishoni.
Baba, urejeshe faraja tena, e Bwana.
Kuna watu, nisikilize kidogo
Kerapa.
Unahisi maumivu ya moyo yanaachilia mlango wa magonjwa kuingia. Pepo la magonjwa linaweza likaingia kwa mtu. Kuna mtu anakuwa hana shida, ni kwa sababu ana maumivu ya moyo. Kuna mtu amekosa muujiza, tumbo limefungwa, sio kwa sababu tumbo limefungwa, ni kwa sababu amejaza moyo wake uchungu. Ule uchungu ukiondoka, muujiza unatokea. Kuna mtu una ugonjwa, unahisi huu ugonjwa ulizaliwa kipindi nilichokuwa napita mazingira fulani, shetani alipata nafasi akaingia akazalisha ugonjwa mkubwa ndani. Unaishi wakati mwingine kwa dawa za pressure, dawa za maumivu ya kichwa, mara kwa mara kichwa kinauma, ni kwa sababu shetani alipata nafasi akakupandikizia ugonjwa. Saa ya Bwana kutembea na kushughulika na magonjwa yote yaliyosababishwa na ugonjwa wa moyo. Hii ndiyo saa. Zile sukari, zile pressure, zile magonjwa ya tumbo, ile gesi ilizaliwa kwa sababu ya stress, kwa sababu ya depression, ilete hapa sasa.
Ni saa ya kupokea uzima wa magonjwa.
Yes.
Shetani alikuonea, lakini shetani alipata nafasi.
Yes. Ndio.
Leo magonjwa yoyote imeingia gonjwa, kuna sababu ilisababisha. Ukija hapo usimame juu.
Ndio.
Nataka kushughulika sasa. Yesu yuko tayari kushughulika na magonjwa aliyopandikizwa kwa sababu ya roho za maumivu, kwa sababu ya roho za uchungu, kwa sababu ya depression, kwa sababu ya sonona, kwa sababu ya maumivu ya moyo.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ni saa ya Yesu kutembea katikati yetu. Shabakuri kasaka. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaamini kwenye ugonjwa huu shetani alipata nafasi, akaingia, akaniachia ugonjwa.
Niko mbele zako. Ninaamini kwenye ugonjwa huu shetani alipata nafasi, akaingia, akaniachia ugonjwa.
Nimekuja madhabahuni, nataka niuache ugonjwa hapa, nataka niuache ugonjwa hapa, nataka niuache ugonjwa hapa.
Nimekuja madhabahuni, nataka niwache ugonjwa huu. Nataka niwache ugonjwa huu. Nataka niwache ugonjwa huu.
Mama Jessica, mwache tu. Nataka niuache ugonjwa hapa.
Nataka niache ugonjwa huu.
Aya, simama hapo hapo.
Yes.
Tulia. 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 Reko saka. Karakasaka. Ye shaba. Tulia, usimshike mtu, usimshike mtu, tulia tu. Kuna operation inatembea sivyo kawaida. Shaba kete. Shatata. Shataka. Ye shataka.
Mashemasi mwe makini.
Nazungumza na pepo. Pepo ulioko ndani. Shata. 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 Haya, toka. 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 Moja. Toka. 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 Pepo kifafa. Pepo uliyepata nafasi ukaingia, leo na kutoa. Hakuna kifafa hapa. Ni jini limepata nafasi limeingia. Haya, toka. Moja. Toka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haya, toka. Hama. Nenda ulikotoka. Fyatuka. Fyatuka utoke. Fyatuka utoke. Fyatuka utoke. Fyatuka utoke. Haya, toka. Uko tumboni. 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 Haya, fyatuka. Toka tumboni. Pepo, njoo kemea hapa. Kemea pepo hilo. Kemea hilo jini. Katika jina, piga kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Toka. Haya, toka. Toka. Toka, washa moto. Watumishi wa Mungu, washa moto. Shakarasaka. Shakarabasaka. Aya, toka. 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 Pastor Musa, kemea hapa. Kemea hapa.
Jesus.
Kemea hapa. Kemea hapa.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kemea hapa. Kemea hapa.
In Jesus mighty name.
Toka, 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 toka ndani.
Ninaamuru roho zote katika jina la Yesu.
Toka ndani. Jina la Yesu. Ugonjwa wowote ulioingia ndani katika jina la Yesu, toka.
In Jesus mighty name. I command in Jesus mighty name.
Toka.
Ninaamuru katika jina la Yesu kila ugonjwa uliosababishwa na mazingira ama maneno ama maumivu ya moyo, ninaamuru kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka in Jesus mighty name.
Ugonjwa wowote ulipata nafasi, toka. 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 Toka, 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 nenda. Nenda, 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 Nenda,
Mwachie katika jina la Yesu, Mwachie kwa jina la Yesu.
Na kuwashia moto, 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 na kuwashia moto.
Hiyo roho iliyosababisha imefunga kizazi kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Pokea muujiza.
Uvimbe ninaondoa kwa jina la Yesu Kristo. Kila namna iondoke kuanzia sasa, ukawe huru kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza.
Amen.
Pokea uzima. Pokea uzima.
Jesus.
Pokea uzima. Nenda. Nenda.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Nenda. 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 Nenda.
tazama mwanamke huyu, e Bwana, amekuja tena mbele zako
Nenda. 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 Nenda.
akiwa na haja na wewe, e Bwana. Ninaamuru kila ugonjwa ulio ndani yako utoke kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima wako. Pokea uzima.
Ninakausha hayo magonjwa, ninakausha hayo magonjwa, ninakausha kwa jina la Yesu.
Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza.
Pokea uzima, pokea afya njema katika jina la Yesu, ukawe mzima kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza.
Asante Bwana.
Jina la Yesu.
Baba, ninaachilia uzima na uponyaji, ninaachilia afya njema kwa jina la Yesu Kristo.
Shataraba. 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 Haya, pokea muujiza wako.
Kila ugonjwa unaosababisha kushindwa kufanya kazi ama utendaji wa mwili, kwa jina la Yesu, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea kwa jina la Yesu, ukawe mzima, ukawe mzima kwa jina la Yesu Kristo, uwe mzima in Jesus name.
Pokea muujiza. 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 Pokea uzima wako. Jina la Yesu. Pokea muujiza.
Father, in Jesus name.
Pokea muujiza. Pokea muujiza.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa sababu ya mwanaume huyu ambaye Bwana unamjua.
Pokea muujiza. Pokea muujiza wako. Pokea uzima. Pokea kufunguliwa.
Nami e Bwana ninakabidhi vyote mikononi mwako e Bwana.
Jina la Yesu. Pokea uzima. Pokea.
Yuko na haja ndani ya moyo wake, mfalme wa falme, akihitaji uzima na afya, akihitaji uponyaji e Bwana.
Pokea. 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 Pokea muujiza.
Nami naachilia nguvu ya uponyaji, naachilia nguvu ya uzima katika jina la Yesu.
Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza.
Pokea uzima kuanzia sasa, ukawe mzima.
Pokea muujiza. Pokea, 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 pokea. Haya, pokea muujiza. Pokea, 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 pokea.
Ninaikausha presha, ninakausha maumivu, ninakausha kisukari katika jina la Yesu, ukawe mzima kwa jina la Yesu.
Pokea muujiza. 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 Haya, pokea.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, in Jesus mighty name, Jesus mighty
Haya, pokea. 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 Haya, pokea.
receive power, receive power, receive healing.
Pokea. Pokea. Shuka.
Pokea uzima, pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Katika Yesu. Toka, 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 toka.
Nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Haya, toka, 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 toka. Haya, toka, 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 toka.
Ninaamuru huo ugonjwa, hayo maumivu kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi aliye hai, katika jina la Yesu, pokea uzima, pokea afya njema kwa jina la Yesu Kristo.
Toka, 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 toka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haya, pokea, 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 pokea.
Maumivu na magonjwa yaondoke katika jina la Yesu.
Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele.
Father, in Jesus mighty name, katika jina la Yesu Kristo, Baba, ninaachilia uzima, ninaachilia afya katika jina la Yesu Kristo.
Toka. Achia, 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 achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia, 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 achia,
Ninaamuru uzima in Jesus mighty name. Baba, kila maumivu yanayosumbua katika moyo wako, kila maumivu in Jesus mighty name, hayo maumivu yanayotesa moyo wako, magonjwa ya presha, kisukari, Bwana kuponye katika jina la Yesu.
achia, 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 achia.
Pokea uzima katika jina la Yesu, ukawe mzima in Jesus name. Father, in Jesus mighty name, ninaachilia uzima, uponyaji, afya njema katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Shaka, shaka,
Pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu, ukawe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Kila ugonjwa unaosababisha maumivu ya afya yako, ya moyo wako, kwa jina la Yesu ukawe mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa sababu ya neema ambayo Mungu umeachilia leo na wingu la uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
shaka, shaka.
Ninaachilia nguvu ya uponyaji, ninaachilia nguvu ya uponyaji katika jina la Yesu.
Baba, uponye kila maumivu, uponye kila ugonjwa e Bwana, uondoe kila chembe chembe za magonjwa katika jina la Yesu.
Shit.
Kila dalili e Bwana ninazikausha katika jina la Yesu, zikauke kuanzia sasa. Uzima ukawe ni haki na sehemu yako katika jina la Yesu. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaachilia uzima, ninaachilia uzima katika jina la Yesu.
Ile damu. Naona damu, naona damu. Kuna damu ilichukuliwa.
Uzima juu ya afya yako, uponyaji kwa jina la Yesu, ukawe mzima.
Kuna damu ilichukuliwa hapa. Kuna damu imechukuliwa hapa.
Jesus mighty name.
Kuna damu imechukuliwa hapa.
Pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu.
Kuna damu imechukuliwa hapa. Kuna damu imechukuliwa hapa.
Pokea uzima katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Pokea uzima in Jesus mighty name.
Pepo! Tata!
Baba, ninaachilia uponyaji, ninaachilia uzima katika jina la Yesu.
Haya, toka! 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 Toka!
Pokea in Jesus mighty name.
Toka! Umekamata kiuno.
Ponywa kwa jina la Yesu. Funguka kuanzia sasa, ukawe mzima katika jina la Yesu.
Toka! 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 Toka!
Ukawe mzima kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Toka! Toka! Toka hapa.
Pokea uponyaji, pokea uzima, ukawe mzima.
Toka hapa. Toka hapa. Toka hapa. Toka hapa. Toka hapa.
Ninaachilia nguvu ya uponyaji ndani yako, ninaachilia uzima ndani yako, nguvu ya uponyaji, ukawe mzima katika jina la Yesu.
Shut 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 Shut. Kwa jina la Yesu.
Magonjwa yasitajwe tena ndani yako, yasitajwe tena kwenye afya yako katika jina la Yesu.
Pokea muujiza. Tumbo. Kabebe mtoto. Tumbo. Kabebe mtoto.
Father, in Jesus' mighty name, I release the healing power, the healing power, the healing power, nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji.
Tumbo. Likae. Muujiza. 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 Muujiza.
Vilivyoshindikana kwa madaktari, Baba unaviondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Muujiza. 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 Katika jina la Yesu. Pokea muujiza.
Oh, rakasete, katika jina la Yesu ninaondoa hayo maumivu, ninaondoa kwa jina la Yesu, ninaondoa kwa jina la Yesu.
Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Simama.
Pokea uzima, pokea uzima kila mahali, ukawe mzima tena kwa jina la Yesu Kristo, ukainuke tena, umeponywa in Jesus mighty name.
Simama. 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 Natabiri muujiza. Natabiri muujiza.
Father, asante Bwana.
Natabiri muujiza. Natabiri muujiza.
Oh, hallelujah.
Natabiri muujiza. Natabiri muujiza.
Asante Bwana.
Natabiri muujiza.
Oh, hallelujah.
Natabiri muujiza.
Oh, hallelujah.
Natabiri muujiza.
Oh, hallelujah.
Natabiri muujiza.
Oh, hallelujah.
Natabiri muujiza.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Natabiri muujiza. Natabiri muujiza. Roho ya kutumikishwa, roho za kutumikishwa kwenye ulimwengu wa giza, roho ya kutumikishwa kwenye ulimwengu wa giza, roho ya kunyweshwa damu. Naona unakunywa damu kwenye ulimwengu wa giza. Naona unanyweshwa damu kwenye ulimwengu wa giza. Unakunywa damu kwenye ulimwengu wa giza. Namuona anakunywa damu kwenye ulimwengu wa giza. Namuona ananyweshwa damu kwenye ulimwengu wa giza. Anatumikishwa, anatumikishwa katika Yesu. Roho ya kutumikishwa kwa jina la Yesu. Toka ndani, toka ndani, toka. Kuna mtu kabla ya yule kijana alitamka Injili, futa maneno hapa. Futa maneno, watumishi wa Mungu, futa maneno. Sema nafuta kwa jina la Yesu.
Nafuta kwa jina la Yesu.
Futa kwa jina la Yesu.
Nafuta kwa jina la Yesu.
Futa kwa jina la Yesu. Futa kwa jina la Yesu.
Nafuta kila maneno yaliyotamkwa juu yako, ninayafuta kwa jina la Yesu.
Yale maneno ulitamkiwa, nafuta. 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 Nafuta hayo maneno.
Maneno yote yaliyotamkwa kwa jina la Yesu tunayafuta, tunayafuta kwa jina la Yesu.
Nafuta hayo maneno. Nafuta hayo maneno. Nafuta hayo maneno. Nafuta hayo maneno. Nafuta hayo maneno.
Kila maneno yaliyotamkwa kwa jina la Yesu tunayafuta.
Nafuta hayo maneno. Nafuta. Nafuta. Nafuta hayo maneno.
Nafuta, nafuta hayo maneno, ninayafuta kwa jina la Yesu.
Nafuta hayo maneno. Nafuta hayo maneno. Nafuta hayo maneno. Kwa jina la Yesu.
Ninayafuta hayo maneno yaliyotamkwa kwa ajili yako, ninayafuta in Jesus mighty name.
Amen.
Ninayafuta kwa jina la Yesu Kristo. Kila neno lililotamkwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu tunarejesha kila kilichoibiwa kwa jina la Yesu.
Achilia nguvu hapa. Achilia uwezo. Achilia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunarejesha. Tunarejesha.
Tunarejesha nafsi yako, tunarejesha nafsi yako, tunairejesha kwa jina la Yesu.
Tunarejesha. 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 Tunarejesha.
Tunakuita alipokuhifadhi, rejea in Jesus mighty name.
Simama. Simama juu.
Tunarejesha nafsi yako katika jina la Yesu.
Simama juu. Simama juu. Simama juu. Shatarabus.
In Jesus, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name.
Mlaze chini hapo. Mlaze apende kupata operation. Mlaze hapo. Mlaze hapo chini. Inua mikono yako juu. Kereka saka.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Shatarabu. Shatarabasaka. Shatarabu. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako.
Bwana Yesu, niko mbele zako, nimekuja madhabahuni pako, nimekuja madhabahuni pako Jumapili ya leo, naomba msaada, naomba msaada kwenye biashara zangu, kwenye familia yangu, kwenye kazi zangu, kwenye chochote ninachokifanya, niko mbele zako, naomba neema, naomba neema, naomba neema, naomba neema Bwana, katika jina la Yesu.
Nimekuja madhabahuni pako. Nimekuja madhabahuni pako. Jumapili ya leo. Naomba msaada. Naomba msaada kwenye biashara zangu, kwenye familia yangu, kwenye kazi zangu, kwenye chochote ninachokifanya. Niko mbele zako. Naomba neema. Naomba neema. Naomba neema. Mwambie Bwana naomba neema kwa kinywa chako. Mwambie Bwana naomba neema.
Tabiria biashara yako, tabiria huduma yako, tabiria ndoa yako katika jina la Yesu.
Naomba neema. Tabiri kwa jina la Yesu. Jitamkie maneno mazuri. Jitamkie kufanikiwa.
Bwana achilie neema, achilie neema kwenye ndoa yako, achilie neema kwenye biashara yako, achilie neema kwenye watoto wako, achilie neema kwenye masomo yako, achilie neema kwenye ndoa yako, achilie neema kwenye mipango yako katika jina la Yesu Kristo.
Shete. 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 Kwa jina la Yesu. Pokea. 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 Pokea.
Baba, achilia neema kwenye biashara yangu, kwenye kazi ya mikono yangu, kwenye huduma yangu, kwenye kipawa changu, kwenye ndoa yangu.
Pokea. Pokea. Yesu.
Achilia neema Bwana, achilia neema Bwana, achilia neema Bwana.
Shete. Katika Yesu. Pokea uzima.
Ita hiyo neema, ita neema, ita neema, ita neema, neema kwa jina la Yesu, neema kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Inua. Katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kuanzia Jumapili iliyopita na leo kuna kitu Mungu amefanya. Kimbia na kupa dakika moja. Zungumze. Makofi mengi. Njoo binti yangu. Njoo useme. Njoo useme. Pigia Yesu makofi, njoo.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amina.
Anasema ana umri gani? Mtoto wake ana mwaka mmoja na miezi 4. Jumapili iliyopita alimleta hapa. Akasema Mungu nimemleta mwaka na miezi 4, sio mchezo. Watu wanatembea hadi miezi 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka na miezi 4, mama yoyote lazima achanganyikiwe. Anasema alipotoka kanisani, nyumbani alitembea saa ngapi?
Jioni.
Jioni ya saa ngapi?
Ya saa 12.
Saa 12 akatembea.
Yeah.
Shangilia Yesu.
Yeah.
Ukue katika jina la Yesu. Hakuna atakayezuia ukuaji wako. Utaendelea katika jina la Yesu Kristo. Mwingine
Amina.
mwenye jambo la kusema, kimbia dakika moja, njoo.
Ndio.
Mungu hakuna kufikiri fikiri.